Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha tena. Tuendelee na ujumbe wa Mungu kwa habari ya ujenzi wa hekalu la Kristo. Kama nilivyosema, shetani huwa ni bingwa wa kutangulia. Nadhani tumeshaanza kuona namna ambavyo ameshatangulia mbele kuwahi kabla Mungu hajasimamisha kusudi lake. Shetani huwa anakimbilia kuwahi kusimamisha ili kuwapotosha watu. Amen. Tumeona ile hekalu la tatu la Sulemani na watu wameamini na wanajua ni hekalu la tatu la Sulemani, kumbe hawajui siri ya Mungu inatakiwa hekalu la tatu la Kristo na si Israeli tena, bali ni Tanzania, kwa sababu Israeli walimkataa Kristo. Tumeyaona hayo na tunayaona kwa sababu hawajui kama Mungu alishaamua kwa mataifa ambao ni sisi kwa wakati wa mwisho. Maana mwanzo alikuwa na Israeli, lakini baada ya Israeli kumkataa, sasa Bwana akaamua kuigeukia ulimwengu mzima, mataifa yote, kufanya agano nalo. Sasa leo nataka nikueleze kuhusu mtu huyu ambaye huwa tunamsikia kila siku. Leo nataka tuangalie haya maono ambayo Bwana amenionyesha kuhusu Tengwa na timu yake, ili ujue sasa na wewe uone namna ambavyo anapotosha kusudi la Mungu, au yuko nyuma yetu kuharibu kusudi la Mungu. Anatembea na sisi nyuma nyuma ili kuharibu kusudi la Mungu. Amen. Ili kueleza mengi kuhusu mtu huyu, kama tunavyojua miruzi mingi humpoteza mbwa, si ndio? Akashindwa kujua mwenyewe muhusika ni nani. Kwa hiyo na huyu naye yuko kupiga miruzi ili kupoteza watu, ili watu wasijue kweli iko wapi. Kama tunavyosema, shetani naye ameshainua hekalu lake, na wakati na Kristo naye anainua hekalu lake. Kwa hiyo unaona vitu vinaenda viwili viwili. Amen. Kwa hiyo watu wote ambao hawamtumikii Mungu wana kusudi la Mungu. Yaani hauwezi ukamtumikia shetani katika kusudi tofauti na lile ambalo Mungu amekupa. Kama ni mwimbaji, utamtumikia shetani katika uimbaji wako huo huo. Yaani utaenda kuimba nyimbo za dunia au nyimbo za kumtukuza Mungu, lakini katika mfumo ambao ni tofauti. Tunao wasanii ambao wapo kanisani wanamtukuza Mungu, lakini wanafanya kazi ya shetani. Twende tusikize haya maono, alafu tutakuja kukueleza. Amen. Kwanza niliona nikiwa nimesimama na Tengwa. Maono ya kwanza, nimesimama na Tengwa, na sikujua tumesimama tunasubiri nini au tunafanya nini, ila niliona tulisimama pamoja na nyuma kulikuwa kuna vibanda vitatu. Baadaye Tengwa akalala usingizi, akapata maono. Yale maono aliyopata mimi niliyaona, yalikuwa yananihusu mimi, yani alionyeshwa kuhusu mimi. Alivyoonyeshwa akashtuka, akasema nimeona, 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 amefanikiwa, amefanikiwa kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya. Kuna mfumo ambaye aliona, sitakwambia aliona kwa mfumo upi. Akasema kwa fadhaa sana, akasema oh, kama ndio imekuwa hivi basi tumeshashindwa. Yaani anasema kama imekuwa hivi basi tumeshashindwa. Kama amefanikiwa hivi basi tumeshashindwa na hatuwezi tena kuzuia. Amen. Ndipo pale ndipo mimi baada ya kuzungumza maneno haya ndipo nikaelewa maana ya vile vibanda vitatu vilivyokuwa nyuma yetu. Na nikaonekana kama natakiwa kila kibanda niingie katika kila kibanda kwa agizo la Mungu ili kufanikiwa katika kile ambacho yeye amekiona. Maono haya yakaishia hapo kwa sababu sikuelewa vizuri sana, na hata wewe unaweza ukawa hujaelewa vizuri sana. Yakarudia tena kwa mfumo mwingine. Amen. Yakaja tena maono haya kwa mfumo mwingine. Mfumo wa pili ulikuwa ni kwamba hivi, niliona tuko watu wengi, tuko tunatafuta hazina iliyofichika, na katika kutafuta hazina iliyofichika, yani kuna vyombo vingi vya dhahabu na nini ambavyo vimefichwa, nasi tunafanya kazi ya kuvitafuta, lakini katika ile nyumba haijulikani mlango wa kutoka uko wapi au mlango wa tulioingilia uko wapi. Kwa hiyo tunazunguka kutafuta mlango uko wapi ili tuweze kutoka.
Yaani maana yake mtu atakayefanikiwa kutoka humo ndani ndiyo mshindi. Tulikuwa watu wengi wengi tu tunazunguka. Lakini baadaye mimi nikasukuma, kuna ukuta nikasukuma ukafunguka kama mlango. Kwa hiyo tukaingia tena watu wawili kwenye hiyo njia. Maana yake tukatoka kwenye ile kundi la watu wengi tukaingia watu wawili kwenye kile chumba kimoja. Kwa hiyo tukawa tumejitenga na wale watu. Ndipo tukakuta kuna dhahabu katika makabati. Tukachukua zile dhahabu, lakini njia ya kutoka ikawa haipo. Nikamwambia mtu huyo ambaye nilikuwa naye, nikamwambia bwana, sasa ili tufanikiwe kutoka lazima tutafute mlango wa siri mahali ulipo. Na mlango wa siri utakuwa kwenye haya haya makabati. Lazima tuvunje haya makabati ili tupate mlango wa siri tutoke nje, kwa sababu dhahabu tumekushaipata. Akasema sawa. Tukaanza kubomoa yale makabati. Kabati la kwanza, kabati la pili. Wakati tunabomoa kabati la tatu, ndipo tukaona wale wenzetu nao upande wa pili wanabomoa kabati hilo hilo upande wa pili. Tukastop si kubomoa ili wasijue kama sisi tupo katika chumba kile. Tukasubiri kwanza, wakabomoa lile kabati, wakachungulia, wakaona hamna kitu, wakarudishia. Wakati wanarudishia, ndipo nikaona mlango wa siri sasa unafunguka wenyewe. Na mlango wa siri ulipokuwa ukifunguka, kuna sanamu nilikuwa nayo au sanamu tuliyokuwa tumeipata ya dhahabu ikanyoosha mkono kunionyesha kwamba ule mlango unafunguka. Yaani ule mlango mnaotafuta ndio ule pale unafunguka, mlango wa siri. Kwa hiyo mlango wa siri ukafunguka wenyewe. Wakati unafunguka wenyewe, mimi nikatoka mbio kwenda kuuwahi, kwa sababu ukishafunguka unarudi kujifunga, ukichelewa unabaki humo humo. Kwa mimi nikatoka kuwahi kutoka nje, yule bwana nilikuwa naye akanikamata mguu kunizuia nisitoke. Ndipo nikaweka mlango ulipoanza kuwa narudi, nikaweka kopo ili kuzuia usijibane, usijifunge moja kwa moja. Nikaweka kopo, mlango ukagota kwenye kopo. Nikamwambia yule bwana, bwana vipi, tuko wote humu ndani tunatafuta mali, tunatafuta hazina, lakini mlango umepatikana, wewe unazuia tena tusitoke tena nje, imekuwaje? Hakunijibu. Mimi nikachukua nikajitoa kwenye mikono yake. Nilipotoka nje ndipo nikashangaa kukuta umati mkubwa sana wa watu wakishangilia. Na baada ya hapo ndipo nikajua kwamba kumbe mle ndani tulipokuwa tulikuwa katika jaribu, katika majaribu, katika mtihani ambao sisi wenyewe hatujui kama tupo kwenye mtihani. Amen. Sisi wenyewe hatujui kama tupo kwenye jaribu. Kwa hiyo nilikusanya baadhi ya dhahabu kadhaa nikatoka nazo. Watu wakawa wanashangilia, au umati ulikuwa ni mkubwa hauelezeki. Nikabeba ile dhahabu, nikaenda nayo kwa wazee. Kulikuwa na wazee, nikakabidhi kwa wale wazee. Kulikuwa na dhahabu nyingi, japo nilionekana nimebeba vizahabu vidogo vidogo, lakini nilipofika pale kwa wazee ilionekana ni makubwa, masanduku makubwa ya dhahabu, ikiwemo sanduku la agano, ikiwemo na sanduku yale masanduku ya kama majeneza ya Misri, yale majeneza ambayo yana sura ya mtu ambayo yalikuwa yanatumika kuwazika mafarao. Ndio ilikuwa hivyo, sanduku la agano na yale masanduku ya Misri. Basi baada ya kukabidhi, wale wazee wakasema bado inabidi urudi tena. Ikaishia hapo, nikawa nimeshaelewa kila kitu. Katika harakati za kutafuta funguo za mamlaka, katika harakati za kutafuta funguo la sanduku la agano, katika harakati za kutafuta sanduku la agano, sanduku la agano. Kwa hiyo vita na mapambano yote tunayopitia, manake tuko katika harakati ya kushughulikia sanduku la agano. Na sasa sanduku la agano limekwisha patikana. Amen. Yaani manake mimi ndio nimeibuka, nimefanikiwa kulipata katika yale yote ambayo toka tumeanza, na nimekueleza sanduku la agano limeshapatikana, sanduku la agano lipo Tanzania. Sasa Bwana akawa ananionyesha maono haya kuona kwamba ndani ya mzunguko ambao tulikuwa tunashughulika au ndani ya jukumu ambalo Bwana alikuwa ametupa, kuna mtu ambaye tulikuwa naye tupo naye katika kutafuta pamoja, lakini hakuwa na nia nzuri juu ya mtu ambaye atafanikiwa kufanikiwa kupata hiyo sanduku la agano. Na ndipo tunarudi tena kwenye maono ya kwanza kwa yule Bwana Tengwa, alivyofanya nini? Alivyokuwa amepata yale maono na kusema kwamba kama ni namna hii basi tumeshashindwa. Amefanikiwa. Ndio yule mtu ambaye alinishika mguu kunizuia nisitoke nje baada ya mlango umepatikana, yani dhahabu zimepatikana, sanduku la agano limepatikana, lakini ule mlango sasa wa kutoka, ile nuru tulikuwa tunaitafuta, maana yake imepatikana. Baada ya nuru kupatikana, sasa mtu huyu anazuia kwamba usifanikiwe, yani usitoke katika ile nuru, ili nuru iondoke, kwa sababu ule mlango ulipofunguka ulitoka mwanga mkali sana, yani kama vile jua linakupiga wakati wa asubuhi, jua linakupiga usoni kwako mlangoni unapokuwa unatoka ndani. Kwa hiyo huyu bwana hatimaye Mungu amefunua, imejulikana kwake nia na kusudi lake kupotosha watu wa Mungu ambao wamepewa kazi au wanaitwa na Mungu kwa ajili ya kusudi ya kusimamia kujenga ujenzi wa sanduku la hekalu la Kristo kwa ajili ya sanduku la agano. Kama nilivyosema mwanzo, au hata wewe unasikia kwamba tunachokiongea naye anakiongea hicho hicho, tunachokisema naye anakisema hicho hicho. Sasa unamuuliza huyu mtu, kwa nini usiungane na yule mtu au kwa nini usimfuate yule mtu? Ni mjumbe wa agano na ameshakwambia nalo sanduku la agano, yeye kabisa sanduku la agano. Why usiende kama kweli nawe unazungumzia sanduku la agano? Kumbe lengo ni kupotosha watu, yani miruzi, kwamba huku unapoambiwa inuka ukajenge sanduku la, ukajenge nyumba hekalu kwa ajili ya sanduku la agano, huku anakwambia twende tukajenge sanduku la agano, alafu asemi wazi sanduku la agano ni kitu gani au ni wapi. Umeona? Kwa maana kwamba watu waache kujenga hekalu la Mungu ambalo limekusudiwa, watu waache kujenga kusimamisha nyumba ya Mungu kwa ajili ya sanduku la agano, waende huku kwenye kujenga sanduku la, yani tunasema lifuateni sanduku la agano jamani, tulifuate sanduku la agano. Alafu sanduku la agano haweki wazi ni kitu gani. Tunajua sanduku la agano, agano ni mtu. Mungu anafanya agano na mtu, sio miti. Mungu anafanya agano na mtu. Kafanya agano na Adam, kafanya agano na Ibrahim, kafanya agano na Nuhu, kafanya agano na Musa, Kaja mwenyewe na agano lake kulikamilisha. Yaani Mungu anafanya na agano na mtu kwa ajili ya kuokoa watu wake. Kila mtu ameitwa katika agano fulani, lakini Mungu unamuinua mtu kusimamia lile agano. Japo wengine wameitwa katika agano lile au sehemu ile kufanyia kazi, lakini kunaye msimamizi wa sanduku la agano. Umeona sasa tunasema kule shetani kashainua hekalu lake la tatu. Na hapa tunakwambia anatakiwa tujenge, tusimamishe hekalu la Kristo kwa ajili ya sanduku la agano, kwa ajili ya wakati unaokuja, ili mkono wa Mungu upate kutufunika. Na yeye sasa tunamsikia atasemaje? Twende kwenye sanduku la agano, jamani, tufuateni sanduku la agano. Alafu hasemi wazi sanduku la agano ni nini? Hasemi wazi sanduku la agano liko wapi? Hasemi wazi. Na ndio maana Hagai anasema mtawauliza makuhani wenu walijua sheria ya Mungu walipoambia twende huku, twende huku, twende huku, na bado adhabu ya Mungu ikawa juu yenu. Je, walijua kinachotakiwa kufanyika ili adhabu ya Mungu isishuke? Kwa hiyo leo Mungu amemfunua mtu huyu kwamba sisi tunapoongea anasikiliza tunachokiongea, alafu naye anakuja anaongea vile vile kwa namna ambayo anaitengeneza yeye ili kupoteza watu ambao wanatusikiliza. Huo ndio mchezo ambao anaufanya, kupoteza kusudi la Mungu, ndio mchezo anaofanya. Na maana nishakupa kwamba kumbe na yeye yupo katika kuzuia, yeye yupo katika kanisa kuzuia mpango wa Mungu na kusudi la Mungu. Kama wale ambao hawapo ndani ya kanisa wapo kuzuia mpango wa Mungu. Sasa yeye yupo ndani ya kanisa na ndio yupo kuzuia mpango wa Mungu. Yaani wale ambao tuko nao katika kutafuta utukufu wa Mungu na hazina ya Mungu, yani ndani ya kanisa wako ambao yeye ndo anacheza huo mchezo. Amen. Mungu akubariki sana. Lakini mimi nakwambia itafika mahali hautasikia injili yoyote, kutakuwa na njaa ya neno la Mungu, na mtatafuta neno la Mungu pa kulipata, hamtalipata zaidi ya mahali hapa. Hiyo njaa inakuja, mateso yanakuja, mtatafuta wapi tunafaa kwenda tupate nafuu, wapi tupate neno la Mungu la uzima, hamtapata. Kwa sasa miruzi ni mingi. Amen. Niishie hapo. Mungu akubariki sana. Nimesema tena, kwa sasa tunaendelea kutumia namba ya Voda. Tutabadilisha baadaye, tutatumia namba nyingine kama hiyo ya Voda bado itakuwa inaendelea kusumbua. Amen. Mungu akubariki sana.